Bismillahi rahmani rahim. Ni saa 12 na dakika 55 kwa saa za Afrika Mashariki, na hapa ni katikati ya mji wa Korogwe. Harith Othman Nkussa sana na Hato Ibn Mriva, mwandishi maalum wa Samahat Mufti Jumhuria, ndio mimi, na aliyoko hapa anaitwa Al-Akh Al-Ustadh Shahibu au Shuaibu Ibn Simba Al-Mukarram, ambaye ni afisa habari BAKWATA mkoa wa Singida, na kilichoko hapa ni hafla maalum ya Zubairia inayofanyika Korogwe Kwamndolwa mkoani Tanga, Kwamndolwa kijijini mkoani Tanga. Ni kilomita 11 upande huu wa mashariki kutoka hapa tulipo mjini Korogwe. Naam, ambacho napenda nikwambie ni kwamba jana kulifanyika samai na mchana kulikuwa kuna dua na zafa kubwa imefanyika mchana huu jioni hii ambapo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amekwenda vizuri. Lakini kabla sijaendelea kusema lolote, huyu kijana aliyoko hapa naomba asizungumze, lakini mimi kwa mamlaka nilionayo nasema huyu ni msaidizi wangu wa karibu sana. Hivi karibuni mnajua tumemweka kijana wetu, mwanafunzi wetu na kusema kweli mpambanaji, mtaalamu, mjuzi, mwelewa na ambaye kwenye moyo wake yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashehe Babdeo maarufu kwa jina hili tukisema au Slum maarufu Babdeo, tumemweka atusaidie kazi hizi kwa sababu haya mambo yanataka watu wengi. Lakini kabla ya hapo, yupo kijana huyu ni katika wasaidizi muhimu sana, na yule ni mwandishi tumeita mwandamizi, lakini huyu hapa ni msaidizi maalum sana wa mwandishi maalum wa Mufti kwenye upande wa usambazaji wa taarifa. Amekuwa akifanya mambo mengi makubwa. Mimi nasema tuonane saa 3 ambapo tutawaletea moja kwa moja kile kitakachokuwa kinafanyika hapa kupitia Nkussa International. Yote yatakayofanyika pale tutayaona. Hebu kwa haraka haraka bila kutowilisha, kwa kutumia dakika moja, hebu tutajie wale mashehe uliowaona pale wa mikoa wa wilaya,
Kwanza lazima tutambue uwepo wake Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ambaye ndio mwenyeji wa shughuli hii, lakini yupo shekhe wa wilaya
ambaye ndio mwenyeji wa ya Korogwe.
Ya Korogwe pale.
Naam.
Yupo katibu wa Mufti ameshakwisha kufika.
Aisogeze kidogo hii mic kwa sababu hapa tupo barabarani.
Ndiyo,
Naam.
Amina. Yupo katibu wa Mheshimiwa Mufti ameshafika. Yupo Alhaj Musa Hemed bin Hemed bin Juma na Alhaj Bagwan Jumbe pia yupo.
Alhaji Musa Ibn Humed na Alhaji Bagwan Jumbe naye yuko pale,
Kwa kweli wako viongozi wote, katibu mkuu wa BAKWATA Alhaj Nuhu Jari Mruma pamoja na viongozi wote wa baraza.
katibu mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir. Naam.
Kwa alhamdulillah, tunamshukuru Mungu wamekwisha kufika wote, mashekhe wa mikoa, akiwepo pia shekhe wangu Shekhe Isa bin Nasoro Isa yupo hapa katika mkoa wa jiji la Tanga, na pia wapo mashekhe, shekhe wa mkoa wa Kigoma, shekhe wa mkoa wa Katavi, shekhe wa mkoa wa
Mashehe wa mikoa, hebu wataje ulioona. Ibn Nasoro, shehe wa mkoa wa Kigoma unasimsahau. Naam, ukisema shehe wa mkoa wa Kigoma lazima useme Sheikh Kiburwa.
Shekhe Burwa.
Katavi lazima useme Sheikh Kakulu Ibn Kulu, na Sheikh Shinyanga kule Sheikh Makusanya.
Amin.
Makatibu uliowaona,
Makatibu wa mikoa wote wako katika mkoa ndani ya jiji adhimu la jiji ya Tanga, na pia yupo, sitoweza kumsahau katibu wangu kiongozi wangu Katibu Burhan Amri Mlau, katibu kiongozi almaarufu katibu kiongozi, katibu wa mkoa wa Morogoro
katibu wa mkoa wa Morogoro ndio yuko naye Lukindo Alhaji.
Sheikh Lukindo Alhaji pamoja na makatibu. Kwa kweli makatibu wapo wote.
Wapo, lakini kwenye upande wa BAKWATA mzee wa itifaki mkuu huyu mkurugenzi Alhaji Sheikh Muhammad Ibn Nasr, rais wa soma Qurani, msaidizi wake na si mwingine Al-Ustadh Rashid kutoka Kigamboni kule, lakini afisa mwandamizi kwenye upande huu wa itifaki Alhaji Othman Mkambako maarufu naye yuko pale Sheikh Sharifu ba Alama bila shaka huyu kutoka kule Lushoto Abu Alama, lakini yuko Sharifu Mwinyi Baba naye yuko hapa.
Ndio, naam, naam, Othman, naam, naam, Abu Alam, Abu Alam,
Mashekhe wa wilaya ya Kiteto kule nimemuona pale, yuko pale na mashekhe wa wilaya kadhaa za mkoa huu wa Tanga wakiongozwa na shehe wa mkoa wa Tanga Sheikh Luuchu, mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Tanga, naye nimemwona.
naam, naam, ndio, amin,
Na kuhusu madrasa Mgombezi kule Tanga, hapa Korogwe, Handeni, Lushoto, wote nimewaona madrasa na zawia kadhaa wako hapa, wamewasili hapa.
amin, ndio,
Sheikh Juma Ibn Hamed, mkurugenzi wa Radio Sauti ya Qur'an, naye Nimemuona hapa, lakini miongoni mwa watu ambao wako hapa Sheikh Muhammad Ali, naibu mkurugenzi wa idara ya dawa, lakini Sheikh Osman Zuberi ni kijana mwenzenu huyu.
naam, Ni katibu wetu, katibu wa vijana
Naam, ya
jumuiya ya vijana BAKWATA Juvikiba Juvikiba Taifa, naye yumo, amekwisha kuingia.
makao makuu Taifa, Bila kusahau ile asubuhi kulikuwa kuna hafla maalum ya maulidi ya akina mama, nayo imefanyika hapa, na hivi tunavyozungumza mashehe wanatiririka, wanamiminika, wanakuja kama vijana wanavyosema, kama wote kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii tukufu. Lakini Alhaji Kundecha naye Naam, lakini pia shekhe maarufu sasa hivi ambaye ni seme ni mpambanaji wa mambo ya hija, naam, Sheikh Pozeo naye yuko hapa katika jiji.
amekwisha kufika. Usimsahau Sheikh Swedi, Sheikh Swedi
Ibn Tayyib. Huyu imamu sema hivi ni katibu wa kamati ya kuandaa kumbukumbu za mashehe, lakini ni mratibu wa ofisi ya Mufti makao makuu. Naam, Sheikh Chizenga mjumbe wa baraza la ulama, lakini Sheikh Ali Ibn Ngeruko mjumbe wa baraza la ulama naye ndio hivyo yupo hapa amekaa sawa sawa kwenye jambo na kwenda nalo vizuri.
Amin.
Na mimi nisiseme la ziada, niwakumbushe tu kama nilivyosema, huyu hapa anaitwa Ustaz Shaibu, ni msaidizi muhimu wa ofisi ya kwangu, nasema nikiwa kama mwandishi maalum wa Mufti wa kudumu, pambanaji huku na kule, anafanya makubwa, sababu mambo haya yanataka kujitolea, yanataka kujitolea, na tunazidi kupanua nini, kupanua hii naam, uwanja wa kupambania kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukutane Korogwe, tukutane Kwamndolwa 3 kamili, tutakwenda moja kwa moja kuonyesha kila kitu kinachoendelea pale. Naam, ndio moja kwa moja kwa Kiswahili.
Yaani kwanza tuko live kwa sasa.
Naam, Kwa shukran popote pale mlipo.
ndio.